Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Kati huyu ambaye yeye tu waga tunasubiri tu anazungumza nini, Steven Mguto, yeye amesema sitaki uniulize tena kuhusu dabi.
Eh. Eh.
Alikuwa anafanyiwa mahojiano.
Eh.
Akasema niulize kuhusu maendeleo ya soka nchini, na msemaji wetu ameshaongea. Wewe umejuaje kama tarehe 15 kutakuwa na mchezo wa dabi?
Mm.
Huyu ni Steven Mguto, ndio anavyozungumza.
Steven Mguto jeuri, kiburi, alipigwa mnanda huyo.
Alipigwa mnanda.
Haya na Costi. Costi alikuwa mtaki. Baada ya kupurukushani nyingi watu wakaingia studio wakampiga mnanda.
Bwana we.
Steven Mguto hatukutaki tena.
Sawa, sasa hivi amekataa asiulizwe tena kuhusiana na dabi. Msemaji wa bodi ya ligi ndio ambaye atamaliza kila kitu.
Kila kitu.
Unahitaji taarifa yoyote basi fika kwa msemaji wa bodi ya ligi, lakini yeye asiulizwe tena.
Nafikiri amejipigia. Yaani watu unajua, kuna muda watu wanasemaga maiki sijui zina nini hizi. Mtu anaweza akasema, unaweza kumfuata mtu akamwambia shabiki, bwana tunafanya dakika ngapi? Tunafanya dakika 2 tu, au kiongozi dakika 2, dakika 2. Hiyo ilishakutokea Zanzibar, tuko na Musini na Peter. Tumemfuata Beni Kinyaia. Kaambia bwana mkuu, kwema, tunaomba tufanye interview. Jamani na haraka dakika 2 tu, 2 tu. Tumemwekea mic anajikuta na dakika 8. Kwa hiyo si wanasemaga mic, yani ukiwekewa mic kuna vitu ambavyo unaweza kuongea ikawa tofauti. Ndio kwa
Steven.
Steven Mguto hapa. Kuna vitu huko nyuma aliongea vikali sana kuhusiana na mambo ya dabi, si ndio? Sasa ameogopa kuwapa nafasi pia waandishi wanavichukua, na mara mwisho pia aliongea kwenye mchezo pale wa Singida pamoja na Simba.
Watu wanavitumia tena against yeye.
Kuna vitu alivyoongea, na nafikiri nilikaa na mtu mmoja wa bodi ya ligi, ilikuwa Babati, akawa anamwambia mwandishi mmoja, bwana mzee, mbona kuna vitu fulani ameongea afu watu wameandika tofauti. Kwa hiyo nafikiri kwenye vikao vyao wenyewe wamekaa wameona kwamba mzee kaa pembeni, afisa habari yupo, anaijua habari na anaishi nao hivyo hivyo hao ambao wanamuhoji, si ndio?
Usiongee.
Atajua anajibu vipi. Kwa sababu kuna muda mtu unaenda anajua kabisa, nilikuwa najua tunazunguka, lakini content yako unakuwa unajua unataka nini. Si ndio? Kwa hiyo nafikiri mzee sasa hivi kwa majibu ambayo anayatoa Mguto nafikiri ni sahihi. Ila kama atakubali kweli kufunguka kama waandishi wanavyotaka, basi atajiweka katika sehemu mbaya sana, kwa sababu hii shughuli ni ya moto, bado haijapoa. Na shughuli hii Malaika kuanzia Jumatatu ndio itakuwa ya moto, kwa sababu ndio Jumatatu ndio wiki ya dabi.
Hivi
Wiki ya dabi Ijumaa inabidi ifanyike press conference, inabidi ifanyike vikao vya ulinzi, pre-match meeting. Yaani hiyo ndio wiki ya moto, hiyo ndio wiki ambayo tutajua kwamba dabi ipo au haipo.
kama dabi ipo au haipo. Okay. Ni uamuzi mzuri ambao amefikia sasa hivi mwenyekiti, si ndio Juma?
Anatakiwa kukaa kimya kwa sababu hapa katikati alikuwa na vimeo vingi sana. Kimeo cha kwanza ni kusema kwamba dabi ipo, baadaye wakaja wakatangaza kwamba dabi
Haipo.
Haipo.
haipo. Kimeo cha pili ni yale majibu ya kasi kuwarudisha Yanga waanzie chini.
Wakati
Alipigiwa simu akacheka akasema mimi nilijua tu wala watu wafika mbali. Kitu ambacho watu walitafsiri kwenye engo tofauti. Yaani kwa nini mwenyekiti wa bodi ya ligi taarifa ya Yanga kurudishwa chini ameifurahia
Tofauti.
Anafurahia.
kiasi hicho? Kwa hiyo ukiangalia katika hivyo vitu unaona kwamba kuna namna vilikuwa vinamtoa kwenye upande wa njia, lakini kuamua kwake kukaa kimya, sababu hii ilikuwa ni interview alipigiwa kupitia kwenye radio, kwa alipigiwa kwenye simu tu. Vitu vingi ambavyo alikuwa anaulizwa alikuwa anasema sijui, sijui, sijui. Yaani ni interview ya dakika 2 ambayo mpaka dakika ya mwisho huku ndo anamuuliza, anamwambia kwamba bwana, sikiliza, hebu usiniulize tena kuhusu dabi, niulize kuhusiana na maendeleo mengine ya kimpira zaidi, kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi unaweza ukamuuliza mwenyekiti, lakini sio swala zima la
Makina ina sijui kibao za kutosha ya soka.
Dabi.
hii dabi. Kwa hiyo mimi naamini ukimya nao sometimes unakuwa ni jibu sana kuliko kujibu, kwa sababu kuna namna mtu anaweza akakupandisha ukaja ukajibu kitu ambacho haujakitarajia.
Kabisa. Sawa, mwanaspoti.